Ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe kimewatambua viongozi wastaafu wa chama hicho kwa kuwapatia tuzo vya kutambua mchango wao katika utumishi wao ndani ya chama, jambo ambalo Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda, ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, amewapongeza kwa uamuzi huo na kutaka mikoa mingine kuiga, kwani kutambua mchango wa wastaafu ni jambo la msingi na ni jambo la kuigwa.
Mwaka jana tulifanya uchaguzi wa kuwachagua viongozi wenzetu kutoka ngazi za mashina mpaka ngazi ya mkoa. Sasa sisi kwenye mkoa tulikuwepo na wenzetu ambao tulifanya nao kazi kwenye kamati ya siasa ya mkoa, na kwa sasa wanashughulika na shughuli nyingine za kijamii katika nchi yetu. Naomba nichukue fursa hii, ndugu mgeni rasmi, ili uwakabidhi wenzetu ambao tulifanya nao kazi kama wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa vyeti maalum kwa ajili ya utumishi wao uliotukuka wakiwa wajumbe wa kamati ya siasa. Naomba nianze na ndugu yangu Eliniko Lunanilo Mkola. Najua leo ndugu yetu katibu wetu wa siasa na uenezi ametuaga kwamba ameenda kwenye safari ya kikazi nje ya nchi, lakini ndugu yetu John Emmanuel Zumba alikuwa katibu wetu wa siasa na uenezi. Naomba kwa niaba yake mtu aje ampokelee. UWT wa mkoa Mama Justina Kasunga, naye tuje tumkabidhi hati ya shukrani. Karibu sana. Mwenyekiti wetu wa wazazi mama yetu Ruth Manongi. Jobu Kabinji ambaye tulifanya naye kazi kwa miaka 5 iliyopita. Kwa bahati njema sana bado anaendelea kuwa mjumbe wa kamati ya siasa, lakini kwa utumishi wake uliotukuka wa 12 22 17 22 tunaomba tumkabidhi hati maalum. Oye! Tulikuwa na mama yetu mwalimu mstaafu, tulikuwa naye pale, anatokea Ileje, Mama Lema na Mtindia, mjumbe wa kamati ya siasa. Yupo? Kama hayupo, naomba katibu wa wilaya ya Ileje aje achukue hati yake. Lakini pia tulikuwa na mwenyekiti wetu wa vijana wa mkoa ndugu yetu Kadege, ambaye pia alikuwa mjumbe wetu wa kamati ya siasa, naye pia tunamkabidhi hati maalum. Najua hayupo, lakini kama yuko mtu kwa niaba yake anaweza kumchukulia. Hapa mahali tulipo ni eneo ambalo tunatarajia kujenga jengo letu la Chama cha Mapinduzi la mkoa. Upatikanaji wa jengo hili, taarifa tulitoa, ni jitihada za viongozi wenzetu ambao tumekuwa nao huko nyuma na wamefanya jitihada mbalimbali mpaka eneo hili limepatikana. Matunda ya jengo hili ni kutokana na kazi ambayo wenzetu wamefanya. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi mkoa kinawatunukia na kutoa tuzo maalum kwa viongozi wakuu watatu ambao walikuwa wanaongoza mkoa huu waliofanikisha upatikanaji wa eneo hili. Tunaomba tumkabidhi tuzo maalum ndugu yetu Eliniko Mkola ambaye ndiye alikuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa.
Lakini pia tunaomba tutoe tuzo kwa kiongozi wetu mwingine mkuu ambaye alishirikiana sana na mwenyekiti wetu katika kufanikisha upatikanaji wa maeneo haya, ndugu yetu Stanislaus Sojo ambaye ni mjumbe wetu wa Halmashauri Kuu ya Taifa mstaafu. Oye! Katika shughuli za kiutendaji ambazo zilikuwa zinafanyika katika ofisi yetu na ufanikaji wa kupatikana kwa maeneo haya, hatuwezi kusahau mchango mkubwa sana wa aliyekuwa katibu wetu wa CCM wa mkoa, ndugu yetu Mercy Marambo Molel. Naye tunaomba tukabidhi tuzo kwa niaba yake. Ametupa taarifa kwamba anauguliwa na mama yake, lakini ilikuwa aje, tulimwalika, lakini tunaomba tuzo ikabidhiwe na atapelekewa. Katika maeneo yote tangu vitongoji, vijiji, kata, wilaya hata mkoa. Tumekuwa na ushirikiano mkubwa kati ya chama na serikali, na tunaomba tutoe tuzo maalum kwa serikali katika mkoa kuonyesha mashirikiano yetu kati ya chama na serikali. Tukabidhi tuzo kwa ndugu yetu Waziri Kindamba ambaye pia ni mkuu wa mkoa wetu wa Songwe.
Wenzenu nimefarijika sana sana kwamba viongozi wa chama ngazi ya mkoa baada ya kufanya uchaguzi mkuu ndani ya chama wamekaa wakaona ni hekima na busara kuwatunuku tuzo viongozi waliokuwa madarakani kabla wao hawajaingia. Si jambo dogo. Hongereni sana sana sana. Na mimi imani yangu ujumbe huu utasambaa kwenda kwenye mikoa mingine. Sasa mzee Mkola huyu na timu yake wa staff wenzangu hao wameongoza mpaka hapa tulipofika. Hivi kweli unafika mahali unasema ah, bwana achana nini na haya majamaa bwana. We CCM, we sisi Mungu. Haiwezekani. Ni sehemu ya chama. Wametimiza ngwe yao, lazima tuendelee kuheshimu kazi walioifanya na tuendelee kushirikiana nao katika mambo mbalimbali, kwa sababu wao wakati mwingine ndio institutional memory yetu. Kuna vitu vingi wanavijua jua wanaweka tumegea pale na pale na pale, lakini hiki mlichokionyesha kwangu mimi kimenipa faraja sana kwa mkoa wa Songwe ambao nimepewa jukumu la kufanya nini, la kuulea. Keep up that spirit, endelezeni moyo huo kwa sababu ndio utawajengea heshima kama viongozi. Songwe oye!
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.